Naitwa Stella Msofe, katibu tawala wilaya ya Bagamoyo. Nipo na kikao kazi katika ngazi za tarafa ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo ina jumla ya tarafa 7. Mpaka sasa tumeshafanya vikao kazi katika tarafa 5, na hivi vikao kazi vinajumuisha maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini maafisa ugani wote katika ngazi ya kata, wenyeviti wetu wa vitongoji na wenyeviti wa vijiji kwa maeneo ambayo yana vijiji. Katika vikao hivi tumesisitiza hasa zaidi katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri kwa halmashauri zetu zote mbili, Chalinze na Bagamoyo, lakini pia tumesisitiza masuala ya utawala bora, na kitu kingine ambacho tunasisitizana katika vikao hivi ni swala la kuvutia wawekezaji katika maeneo yetu haya. Kama ambavyo tunafahamu, wilaya ya Bagamoyo ina uwekezaji wa madini, lakini pia ina wawekezaji ambao wanafanya masuala ya kiutalii. Lakini kitu kingine tunasisitizana masuala ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali, lakini pia kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, ambapo tunafahamu sasa Mheshimiwa Waziri ametangaza na kupangia wanafunzi kule, basi twende tukawapokea wanafunzi hao. Tumesisitizana hilo. Lakini kingine ambacho tunasisitizana hapa zaidi katika vikao kazi zetu hizi ni masuala ya mashirikiano baina ya wananchi na serikali yao, na kwenda kuwashirikisha wananchi kule kile ambacho serikali inafanya pamoja na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Serikali yetu imeficha fedha nyingi sana. Kuna fedha ambazo ziko katika makata, katika vijiji, katika vitongoji ambazo zenyewe zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tunawasisitiza zaidi viongozi wetu katika ngazi ya vijiji na vitongoji kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inapofika katika maeneo yetu basi kuweza kuwashirikisha. Lakini pia na wao tunawasikiliza kuweza kuona wana vitu gani vya kuweza kuboresha ili kuhakikisha kwamba hiki ambacho serikali inafanya na wao waweze kuwa sehemu ya uchangiaji. Kwa hiyo tunaamini baada ya ziara hizi za kikazi na vikao vyetu hivi vya kazi, basi tutakuwa na hali mpya na nguvu mpya na chachu katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo endelevu katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Asante.